Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, wanasemaga kwamba ukiwa na pesa nyingi ndo matatizo yanaongezeka. Hivi huo msemo una ukweli ndani yake? By the way, usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. By the way, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hiyo nayo itakuwa imekaa kizazi sana. Ebana, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeamuru msanii wa filamu nchini Wema Sepetu kwenda jela siku 7 wakati akisubiri uamuzi wa mahakama wa kumfutia dhamana. Wema Sepetu anakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha video ya ngono na kusambaza katika mitandao wa kijamii, yani kusambaza katika mitandao ya kijamii wa Instagram Jumanne Juni tarehe ya 11, ni tarehe 11 2019, mahakama hakimu mkazi Kisutu ilitoa hati ya kumkamata mlimbwende huyo wa Tanzania ama Miss Tanzania mwaka 2006 baada ya kumkiuka masharti ya dhamana. By the way, hiyo ni kama breaking news ambayo tuliweza kuipata ya bidada Wema Sepetu kukabiliwa na kusukumwa ama kwenda mahabusu huku akisikilizia ama akisubiria hukumu ama dhamana yake na mahakama itasema nini juu ya kesi yake hiyo hapo. Wema aliweza kukamatwa na kupeleka Segerea ama kupelekwa Segerea Jumatatu hii tarehe 17, na maanisha siku ya jana, na mahakama iliweza kuamuru hivyo ashikwe. Hii ni mara baada ya Wema kuingia matatani baada ya kutokufika mahakamani hapo mara mbili, hivyo mahakama ilitoa hati ya kumkamata kwa kuruka dhamana yake. Akitoa maamuzi hayo jana, hakimu mkazi Maira Kasonde alisema kutokana na masuala yaliyoletwa mahakamani hapo yanahusu dhamana atatoa uamuzi. Alisema kesi hiyo itakuja Juni 24 mwaka huu, hivyo mshtakiwa anatakiwa kukaa ndani hadi tarehe hiyo hapo. Akijitetea kwa nini asifutiwe dhamana, Wema alidai ni kweli hakufika mahakamani Mei 11 na Juni 14 mwaka huu, ambapo alidai mara ya kwanza alisafiri kikazi nje ya mkoa ambapo alikwenda mkoani Morogoro na kwamba alimpa taarifa wakili wake. Alidai mara ya pili alifika mahakamani lakini alishindwa kuingia kwenye chumba cha mahakama kusikiliza kesi yake kwa sababu aliumwa ghafla tumbo la hedhi. Alidai ilipofika tarehe ya hedhi mara nyingi tumbo humuuma, hivyo alienda hospitali kwa ajili ya kuchomwa sindano ya Diclopa. Hata hivyo aliomba mahakama imsamehe kwa kutohudhuria mahakamani. Wakili wa serikali Glory Mwenda alidai mshtakiwa hana rekodi ya kutohudhuria mahakamani, hivyo mahakama impe onyo. Pia alimtaka mshtakiwa endapo atapata udhuru kuwapa taarifa wadhamini wake ili kuepuka usumbufu kwa mahakama. Juni 11 mwaka huu, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Silvia Mitanto ulidai kwamba mshtakiwa hayuko mahakamani na hakuna taarifa yoyote. Wema Sepetu anakabiliwa na mashtaka ya kusambaza video ya ngono katika mitandao ya kijamii kupitia simu yake ya kiganjani. As I told you before, Wema anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Oktoba 15, 2018 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo alisambaza video za ngono kupitia akaunti yake ya Instagram, picha ambazo inadaiwa kuwa haina maudhui. By the way, hiyo ni issue ambayo imeweza kumkuta bidada Wema Sepetu ama Tanzania Sweetheart, na ameweza kusukumiwa ama kwenda mahabusu kama kupigwa onyo na mahakama kwa sababu hakuweza kufika mahakamani takriban mara mbili, na hiyo ni kama onyo ambapo mahakama iliweza kumpa. Lakini by the way, katika ukurasa wa Instagram watu mbalimbali wameweza kuunga ama kumsaidia bidada Wema Sepetu kama kumsapoti na kumtia moyo na kumposti na ishu kama zile pale kwamba wako naye sote. Yani kifupi ni kwamba hii ni moja kati ya kitu ambacho tumeweza kuona kwa wasanii mbalimbali. Mfano Elizabeth Michael Lulu tumeweza kumuona, yeye ni kitu ambacho alishawahi kukipitia hichi. Kwa hiyo katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti katika Instagram story yake na kuweka ishara ya mikono ya kwamba tuko pamoja na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi sana wameweza Kumjia juu, yani Kajala, ambapo Kajala ni rafiki yake mkubwa sana Wema Sepetu. Kajala hajaonekana akimsapoti Wema Sepetu katika hali yoyote ama katika kitu kile chochote. Kajala naye ni moja kati ya watu ambao Wema Sepetu alikuwa nao, ni marafiki zake wa karibu sana, lakini hivi sasa inaonekana kama urafiki hauko. Wanasemaga kwamba ukipata matatizo ndio utajua marafiki zako wa kweli ni wapi. Je, hii ni issue ya kweli kwamba Wema Sepetu ameshajua watu wake ni wapi ama ni kitu gani? By the way, wasanii mbalimbali na pia tumeweza kumuona pia Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Harmonize na wale watu wake wa karibu wameshindwa kumpost, yani wameshindwa kumuonesha jinsi gani kwamba wameguswa na kitu hichi hapa. Je, lazima kumposti mtu ama lazima kumuonesha mtu katika mitandao ya kijamii kwamba tuko pamoja, kama kumposti na issue kama zile pale? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kudropisha comment yako na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Na pia usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, mimi nimpe pole sana na pia nimwombee kwa Mungu kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha. Bidada Wema Sepetu asijali kwa sababu watu wako wengi, yani watu wako wengi ambapo wako naye kwa pamoja. By the way, pia na wewe unaweza kuungana na mimi kama nilivyoweza kumwombea kwa Mungu ama kumwish kama hivyo nilivyofanya hapo, na unaweza kufanya chini ya video hii hapo kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, usite kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR 255, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, mimi sina cha kusema zaidi, mimi napenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.